Yasmine Razak azima madai ya Yanga kwa maneno makali. Shauri la kiungo mahiri wa Azam Feisal Salum A limechukua sura mpya leo kufuatia kauli nzito iliyotolewa na msimamizi wake Yasmine Razak. Razak ameibuka hadharani na kupinga vikali madai yanayoendelea kusambaa mitandaoni kwamba klabu ya Yanga ina haki ya kulipwa fedha endapo Feisal atauzwa tena iwe ndani au nje ya mipaka ya Tanzania. Akizungumza kwa hisia kali, Yasmine alinukuliwa akisema, "Hakuna mkataba unaosema hivyo. Hizo ni propaganda tupu. Tumenyamaza sana lakini sasa hatuwezi kuvumilia tena." Kwa siku kadhaa sasa, mitandao ya kijamii imechafuka na taarifa kuwa Yanga wanadai asilimia 25 ya mauzo au fidia ya shilingi bilioni 1 iwapo Feisal atauzwa ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania. Yasmine amekanusha vikali taarifa hizo na kusema ni uvumi unaolenga kumchafua mchezaji kisaikolojia, huku baadhi ya wachambuzi wakitajwa kutumiwa kwa maslahi ya klabu fulani. Akisisitiza msimamo wake, Yasmine aliongeza, "Feisal ana mkataba halali Azam, hana mgogoro na mtu na hatutakubali jina lake litumike ovyo." Hadi kufikia sasa, klabu ya Yanga bado haijatoa tamko lolote rasmi juu ya suala hili tata. Je, Feisal mwenyewe anasemaje kuhusu sakata hili? Mashabiki na wadau wa soka wanangoja kwa hamu kauli ya mchezaji mwenyewe.